Mwezi uliotukuka kwa hilo twausifia, Qur'ani imeshuka kuja kwa wetu nabia, kuisoma bila shaka.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sifa zote njema na shukrani zote njema ni za Allah, Mola mlezi wa ulimwengu wote, na rehema na amani zimfikie mtukufu wa mitume bwana wetu Muhammad na familia yake na masahaba wake wote. Ama baada ya hayo, tambueni enyi wafungaji kuwa Allah anaumba na kuchagua. Anasema Allah aliyetukuka katika sura Ahzab aya 6, haiwi kwa mu'min mwanamume wala mu'min mwanamke kuwa na khiari katika jambo Mwenyezi Mungu na mtume wake anapotaka kata shauri katika jambo lao. Mfano, Mwenyezi Mungu aliyetukuka ameumba mbingu na ardhi, akachagua Maka kuwa ni patakatifu kuliko sehemu zote. Akaumba pepo na malaika, akaifanya pepo ya Firdausi ndiyo pepo ya juu zaidi, na Jibril alayhi salam ndiyo kiongozi wa malaika. Akaumba wanadamu, miongoni mwao akawanyanyua daraja kuliko wengine. Miongoni aliochagua na kuwathamini zaidi ni waumini, na katika waumini akawachagua mitume kuwa wenye daraja ya juu, na katika mitume akawapandisha cheo mitume wengine juu ya wengine. Anasema Allah aliyetukuka sura Bakara aya 253, mitume hao tumewatukuza baadhi yao juu ya wengine. Katika wao wapo ambao Mwenyezi Mungu alisema nao na wengine akawapandisha vyeo, na tukampa Isa mwana wa Maryam hoja zilizo wazi wazi, na tukamtia nguvu kwa Roho Takatifu. Pia anasema Allah aliyetukuka sura Isra aya 55, na hakika tumewafadhilisha baadhi ya manabii kuliko wengine, na Daudi tulimpa Zaburi. Na akajalia miongoni mwa mitume wenye daraja kuliko wengine wanaojulikana kama ulul azm, na akajalia katika hao mitume mwenye daraja kubwa kabisa, mwenye kupendeka zaidi kwake na aliye daraja juu zaidi ni kiongozi wao, ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na akaumba wakati, akajalia kuwepo na mwaka na miezi na siku, na katika miezi hiyo akauchagua mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwa ni bora, na humo akachagua siku bora na tukufu zake ni siku 10 la mwisho wake. Na akajalia katika siku za 10 la mwisho wa Ramadhani usiku mtakatifu, nao ni Lailatul Qadri. Na akajalia saa kukubaliwa dua ipo Ijumaa, na masiku matukufu yapo kwenye siku 10 za mwanzo wa mfungo tatu. Tambueni yenye waja wema, wenye kutafuta kheri. Muumini anaishi akiwa amebarikiwa, na nyinyi mnaishi katika mwezi uliobarikiwa, mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani uliobarikiwa na kufadhiliwa, mwezi ambao umefunikwa na kheri nyingi na baraka, mwezi ambao Mwenyezi Mungu anawatoa waja wake wema katika moto kwa wingi. Siku zake zinakwenda mbio na siku zake zinamalizika. Nasi tuko katika vizingiti vya 10 lake la mwisho lenye fadhila kubwa sana, baada ya kutupitia 10 la kwanza na la pili na la katikati. Na tumeandaa nini katika siku zake za mwisho? Je, tutaziwacha zipite tu mbio hali tukiwa na uzito na kutamani zimalizike? Je, kuja kwake kwetu kumetuchosha, hali ya kuwa ni mgeni mpenzi anayetumiminia kheri zake na kujalia baraka zake, miangaza yake inatuangazia na zawadi ni siri zake zinatufurahisha. Je, katika mwezi huu na hasa katika masiku na siku hizi, siku za mwisho wa Ramadhani zilizobarikiwa ambazo tunaishi nazo, hatuna kielelezo chochote kutoka kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam au mfano mwema kutoka kwake tukajipamba nazo? Amesema mama umini Bibi Aisha radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijitahidi katika 10 la mwisho kuliko katika siku nyingine yote ile katika jitihada ibada. Pia amesema Bibi Aisha, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akichanganya katika siku 20 baina ya kusali na kulala. Linapokuwa 10 la mwisho hujipinda na kakaza kiosi chake, kochi chake, kio chake, yani kujitahidi katika ibada, na akakesha usiku wake na kuamsha wake zake. Na amesema pia mama waumini Bibi Aisha, sikujua kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alisoma Qur'ani yote katika usiku mmoja, wala alisali usiku wote hadi asubuhi, wala alifunga siku za mwezi zote katu isipokuwa katika mwezi wa Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukulia juu siku hizi, siku hizi zilizobarikiwa hima kubwa sana. Alikuwa akiwaamsha watu wake katika siku nyingine, lakini katika mwezi huu na siku hizi za mwisho wa Ramadhani alichukulia hima kubwa. Siku moja kipenzi wetu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamka usiku akasema subhanallah, maana yake ametakasika Mwenyezi Mungu. Kumeteremshwa nini usiku huu katika fitna? Kumeteremshwa nini katika hazina? Nani atawaamsha wenye nyumba?
Yani wake zake, watu wa familia yake. Huenda mwanamke anavaa duniani akawa tupu akhera. Je, huogopi kuwa ni miongoni mwa wale siku ya Kiyama watakuwa uchi? Enyi waja Allah, tambueni kuwa katika siku hizi za mwisho za mwezi wa Ramadhani zipo sifa pambanuzi zinazopambanua na siku nyingine. Miongoni mwa sifa hizo ni kufanya itikafu. Amesema Abu Said al-Khudri, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya itikafu katika kumi la mwanzo wa mwezi wa Ramadhani, kisha akafanya itikafu katika kumi la katikati, kisha akasema nafanya itikafu katika kumi la kwanza, natafuta usiku ule la kadri, kisha nafanya katika kumi la katikati, kisha nikajiwa nikaambiwa uko katika kumi la mwisho. Basi anayetaka kufanya itikafu na afanye. Bahati yake mwenye kufuata mwendo huu, bahati yake alifunguliwa nafsi yake kupendezeshwa kheri hii. Miongoni mwa pambio lake lingine ni kuwepo kwa usiku wa cheo, usiku wa Lailatul Qadri, usiku wa fadhila na neema kubwa, usiku ambao umefananishwa na miaka 83. Bahati yake atakayesimama usiku huu na kuutafuta. Amesema kipenzi chetu sallallahu alaihi wasallam, atakayesimama usiku wa Lailatul Qadri kwa ibada hali ya kuwa na imani na kutarajia thawabu, atasamehewa madhambi yake yote yaliyopita. Angalia fadhila hiyo, ewe mfungaji. Miongoni mwa kipambanio chake kingine alikuwa mkarimu sana katika mwezi huu, na miongoni mwa ukarimu ni kutoa kwa mwenye nacho. Nini kutoa? Anasema Allah aliyetukuka Sura Munafikun aya 10 na ya 11, na toweni katika tulichokupeni kabla haijamfikia mmoja wenu mauti. Tena hapo akasema, Mola wangu mlezi, huniakhirishi, maana huniachi, usinicheleweshe muda kidogo nipate kutoa sadaka na niwe katika watu wema. Wala Mwenyezi Mungu hata yakharisha nafsi yote inapofika ajali yake, na Mwenyezi Mungu anazo habari na mnayotenda. Je, hakusikia kauli ya Allah aliyetukuka katika Bakara aya 262, wanaotoa mali zao kwa njia ya Mwenyezi Mungu kisha hawafuatishi masimbulizi wala udhia kwa waliotoa, wana ujira wao kwa Mola wao mlezi, haitakuwa hofu juu yao wala hawatahuzunika. Na tambua wewe mfungaji, utakaoacha nyumba hakikusaidii na utaulizwa. Amesema kipenzi chetu sallallahu alaihi wasallam, nimewacha nyumbani kipande cha dhahabu ambacho kilikuwa ni cha sadaka, na sikupenda kibakie mpaka usiku katika nyumba yangu, hivyo nimeenda kukichukua nikigawe. Angalia uzito wa hilo jambo la kutoa sadaka, na wangapi wamekafirika nalo, wangapi wenye shida wametuzunguka na tumekafirika nao. Sikiliza wewe mfungaji mwenye kutafuta kheri, kuwa siku zako hizi sio siku za kawaida, lakini siku zenye daraja kubwa, zenye heshima na enzi na utukufu, na inawezekana usizipate tena katika maisha yako. Hivyo basi zidisha kufanya kheri, upate kufanikiwa, upate pepo ya Mola wako mlezi, na huko ndio kufuzu kukubwa kwa mwenye akili. Namwomba Allah atukubalie saumu na sala zetu na matendo yetu mema. Rehma na amani na baraka zimfikie bwana wetu Muhammad, na baraka ziwe juu yake na familia yake na masahaba wake wote. Na mwisho wetu ni kusema shukrani zote za Allah, Mola mlezi wa ulimwengu wote. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Tujitahidi kufunga na waambia ndugu zangu, na usiku kujikaza, tupate radhi za Mungu.